Vita na wameshinda vita njema ya imani. Sema amen.
Amen.
Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu mengi imesemwa hapa. Kuna watumishi wametangulia mbele na wakapewa nafasi ya kusalimia pia wakaongea neno la Mungu na Mungu awabariki. Na pia kwa sababu kuna hali ambayo inatokea kama kunaweza kunyesha baadaye, mvua ambayo tumengojea kwa siku nyingi, tuna furaha pia ikinyesha. Kwa hivyo ningependa kuingia kwa neno la Mungu hatimaye tumalize. Kitabu ni cha Ufunuo 21. Ufunuo 21. Nitasoma, inasema, "And I saw a new heaven and a new earth." Tafutia Kiswahili, Pastor Philemon, nimefikiri nimefungua ya Kiingereza kwanza. "And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from heaven, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they will be his people. God himself shall be with them and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful and unbelieving and the abominable, and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Tufike hapo kwanza kwa sababu ya masaa.
Kitabu cha Ufunuo 21 kuanzia 1 inasema hivi: Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kusema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Pigie makofi Pastor Philemon. Mahali tumesoma kitabu cha Ufunuo 21, maandiko yasema ya kwamba Yohana akaona mbingu mpya iliyotayarishwa, na ukienda pale chini anasema kwamba Mungu akamwambia kwamba tazama, mambo haya yote unayoona inakwisha. Sema amen.
Amen.
Na mapya inakuja. Mambo ya zamani yote imeisha, mapya inaingia. Hivyo nimekuja leo kwanza kufariji familia, nimwambie pole kwa yale yametokea. Tunapopoteza mtu ama mtu anapotuacha, huwa ni huzuni, huwa ni kilio, Na hakuna jambo yote unafanya kwa mwanadamu hapa kwa familia isikuwe nafasi ya yule ambaye ametuacha. Lakini hata na hivyo, haya ni yale ambaye Yohana ameandika pale, anasema kuna nafasi, kuna wakati unafika katika maisha ya mwanadamu na mambo yote inafika mwisho na inaanza mengine mapya. Sasa uangalie mwenzako, mwambie hata wewe kuna siku utafika mwisho duniani hii na baadaye utaanza mapya mahali wengine huwa wanaenda. Sema amen. Sasa ukiona mama saa hii ambaye ni mzee amezeeka kama huyu amekufa akiwa na miaka yake, kuna wakati alikuwa pia yeye msichana mdogo. Unapoona wasichana wakitembea tembea mbele mahali hapa na wengine hata huko barabarani, ningependa kuwakumbusha kwamba hata hiyo urembo wao kuna siku utafika mwisho. Huyo nyanya unamuona leo pengine mdharau, alikuwa mrembo kuliko wewe miaka hiyo. Huyu mzee ambao unaona leo mahali hapa, hata yeye alikuwa barobaro miaka hiyo, lakini ikafika mahali pia hiyo ikaisha, na hatimaye hata tukizeeka tunafika mwisho pia duniani hii, na kuna mahali tunaanza kuanza maisha mengine mapya. Sema amen. Sasa watu wamezoea injili ya kwamba kila kwa mazishi wanaelezewa kuhusu wokovu, wanaelezewa kuhusu kuna mahali watu wanaenda, na ni kama wakati ule ambao ulikuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wanakielezewa kwamba kuna mvua ya gharika itakuja, na watu wakawa wanakula, watu wakawa wanakunywa, watu wakamzoea mtumishi wa Mungu Noa, akaendelea kuwahubiria kwa miaka 100 miaka hiyo, na watu ambao walikuwa pale, wazee na wamama na wasichana, vijana, wakawa wamezoea. Ikafika siku moja neno ambaye Mungu aliongea likatimia. Nimekuja kuongea neno hapa nimalize, ya kwamba neno ambaye Mungu alisema ya kwamba mwanadamu miaka yake imehesabiwa, yako pia ujue wewe msichana uko hapa, wewe kijana uko hapa, jue miaka yako pia imehesabiwa. Kuna wale ambao watamaliza na miaka ya uzeeni na kuna wale wanamaliza bado miaka yao wakiwa wadogo. Lakini jibu ama swali ni je, maisha yako ikifika mwisho hii, ile ambaye unaenda kuanza, utaanza wapi? Hiyo ndio swali kubwa. Sema amen. Ile unaenda kuanza ni ya muhimu hata kuliko hii ambayo unakaa. Maana kuna watu ambao wanaenda kuanza maisha katika jehanamu, moto wakae milele na milele, na kuna grupu ingine ya watu ambaye watakaa milele milele na milele mbinguni kwa Baba. Uliza mwenzako, ukifunga macho leo, mambo mapya ambayo utaanzisha, utaenda kuanzisha wapi? Sema amen. Utaenda kuanzisha wapi? Naongea hili nikijua kuna watu ambao wamezoea tu kusikia Injili, wamezoea tu watumishi wanahubiri na wanasema wamalize wazike waende nyumbani. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya yule mama, na hujui kesho utakuwa katika familia gani ama kwa mtu gani. Lakini heri yule ambaye anakufa akiwa katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Heri yule ambaye anapumzika, heri yule ambaye anasikia neno kama hii na hatimaye anachukua hatua. Mahali tumesoma imesema, na huko nje mahali watu wanatupa bahari, katika bahari ya moto, kutakuwa na aina ya watu kadhaa, na imeanza na kusema wale ambao ni waoga wote, wale ambao ni waoga. Maana kuna watu ambao wamekataa wokovu kwa sababu ya uoga. Mtu namwambia njoo katika nyumba ya Bwana, kama vile Pastor Philemon alitangulia akasema, mwingine anasema kwamba siwezi kwenda kanisani maana namuogopa bwana yangu, naogopa bwana yangu ataniambiaje, naogopa marafiki zangu watasemaje. Unakuta watu wanaangamia nyumba za Bwana zikiwa kila mahali, na wanaogopa kuingia katika hizo nyumba maana ni waoga. Habari ni hii, anasema wauaji watakuwa katika motoni, na pia anasema na waoga wote, wale ambao ni waoga wote nao pia wataingia motoni. Wewe ambao unaogopa kwenda nyumba ya Mungu, jua sehemu yako pia ni pale motoni. Na ya pili anasema kwamba na wale ambao hawaamini, wasioamini.
Wale ambao hawaamini, unawahubiria, unawaambia Yesu anatenda, unawahubiria, unawaambia Yesu anaokoa, unawaambia kile Yesu anatenda, lakini hawezi kuamini. Tunapoleta watu hao ma MCA waongee kama yule ambaye ameongea ambaye atakuwa MCA. Tunapoleta ma MP hapa waongee, wale ambao walikuwako mbeleni ambao wanaingia, wakiingia hapa, wakija hapa wanamuelezea kile wamefanya na kile wanakusudia kutenda, na mnawaamini, na mnawaamini, ndio maana mnawapatia kura zenu, maana wakiongea kweli mnafuatilizia yale ambayo wanamwambia. Lakini akija mtu wa Mungu hapa, hata amwambie kile Yesu anatenda, nyinyi kwanyu hiyo ni sarakasi, nyinyi kwanyu hiyo ni hadithi, maana nyinyi mnadharau mambo ya Mungu. Lakini akija mtu wa siasa hapa na amwambie hii Bondora yote, akiingia kila nyumba atamjengea nyumba ya ghorofa kila mtu, na mtapata pesa, mtasema ndio huu mtu wetu. Lakini yale ambayo mnaona kwa macho yenu, hiyo hamwezi kuamini hiyo. Nimekuja kumletea habari njema mahali hapa ya kwamba huyo Yesu mlisikia akitenda miaka hiyo, hata leo tunamuona akitenda. Mtu aseme amina. Hata leo tunaona akitenda. Petro akasema, mambo ambayo nimesikia, mambo ambayo nimeona na macho yangu, siwezi kosa kuambia watu. Juzi kuna kijana moja ameletwa kanisani pale kwetu. Kijana amesoma university, akapata mpaka akafanya mpaka masters. Hiyo ni elimu ya juu. Alipomaliza akaenda attachment, akili yake ikakorogeka yote, akawa hakuna memory anakumbuka. Akapelekwa hospitali yote inashindikana, wakauleta ibada ya Wednesday, hakumbuki jambo yote, hata swali ukimuuliza hakumbuki. Kijana ambaye amekuwa na masters, akili yake ikakorogeka yote, akasahau kila kitu. Tukamwambia kuna Mungu wa mbinguni ambaye atakuregeshea hiyo akili yako ambaye adui amekunyang'anya. Ibada ya Wednesday tukamwambia deliverance. Ibada ya Sunday saa 8 tukamwambia deliverance. Isadi ambaye alifuatilizia baba yake na mama yake na watoto wote wa nyumbani wakaja kanisani. Kijana akili yake imeregeshwa na Yesu. Ambia mwenzako Yesu bado anatenda. Angalia mwenzako mwambie Bwana Yesu bado anatenda. Lakini kama siku zile za Musa, maandiko tuambia kuna nyoka zilikuwa zinauma watu. Ukiumwa na nyoka watu wakawa wanakufa, watu wakaumwa na nyoka kule jangwani, watu wakawa wanakufa. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka, tengeneza nyoka ya shaba, uweke juu ya mti, uweke mfano wa nyoka ya shaba juu ya mti, atakayeumwa akiangalia kwa imani atapata kupona. Wakatengenezewa nyoka ya shaba, wakawekewa pale juu, ili ukiumwa ukiangalia unapata kupona. Na hata hivyo hivyo kulikuwa kuna waasi, kuna watu bado walikufa jangwani, maana hawezi kuangalia kwa sababu ya madharau yao. Hapa kuna watu ambao nimesikia hapa wakitangaziwa mahali hapa mambo ya uchawi na ushirikina katika familia zao. Nimesikia mtu mmoja akiwalika kabla mjakuja hapa, kuna mzee mmoja rafiki yangu Kenga amealika akasema wachawi wote waje na waganga wasalimie watu. Alikuwa anaongea kama tani. Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama wako, Pastor Philemon atakwambia siku moja nilitoa makaratasi nikasema, kama wewe ni mganga na wataka kuacha uganga, kama wewe ni mchawi na wataka kuacha uchawi, nataka muje kanisani. Walikuja ama hawakuja, Pastor Philemon? Walikuja. Angalia, wacha mambo ya simu. Walikuja ama hawakuja? Walikuja ama hawakuja? Walikuja kwa ibada. Ni kwa nini walikuja wachawi na waganga kanisani tuwaombee waache mambo hiyo? Maana hawa wabaya mnaonyesha mikono mkisema ni wabaya. Nataka nimwambie kitu moja, wengi wao si wabaya, wengi wao si wabaya hawa waganga na wachawi. Wengi walijikuta katika hiyo familia, wengi walikuta babu zao, nyanya zao walikuwa katika hiyo laini ya uchawi na uganga, na hiyo roho kabla babu yao hajakufa, hiyo roho kabla nyanya yao hajaenda, akaacha hiyo roho kwa familia, akatoa maagano yake akasema, kwa familia hii kutakuwa wanarithi uchawi na uganga. Na nyanya akaongea akasema, wale ambao wameitanishwa na jina langu wote watarithi hii roho.
Babu akasema vijana ambaye watazaliwa hapa, wa kwanza, wa pili ama wa mwisho, atakuwa akizaliwa atarithi hiyo roho. Kijana mzuri anazaliwa, kijana asoma primary, asoma secondary, ile roho inaingia ndani yake, hajui atoka wapi. Akilala akiota anaota akifanya uganga, na wewe unanyosha mkono ukisema ni mbaya, hujui kuna roho ambaye alirithi, na yeye hakuwako babu akifanya maagano, hakuwako madhabahu ikiinuliwa kwa familia yao, na wewe unamnyoshea mkono ukisema ni mbaya, na yeye alizaliwa kwa familia iko na hiyo mambo, na yeye hakuelewa mahali imetoka, imeingia ndani yake. Sasa anajikuta ni uganga mganga, anajikuta ni mchawi mchawi. Baba yetu wa mbinguni anataka watu wote, hata hao wachawi, hata hao waganga wakibadilika, pia yeye anawapokea, anawabadilisha, wanawafanya watu wale ambao walikuwa sio watu, anawafanya kuwa watu. Angalia mwenzako, mwambie usiwachukie hao, walete kwa Yesu. Mwambie usiwachukie hao, walete kwa Yesu. Sema amina. Sema amina. Kuna wengi ambao wanatumika na machozi, wanatumika wakilia, maana ni kitu iliingia ndani yao na hawajui itatoka vipi. Yesu anasuluhisha mama kama umeketi hapa. Yesu anasuluhisha mzee kama umeketi mahali hapa. Njoo kwa Yesu, atakuondolea hiyo, atakuondolea hiyo mikoba, atakuondolea hiyo mikoba. Mtu aseme amina.
Nyanya moja miaka mingi ya nyuma alikuja kanisani, nyanya moja. Hata mimi ndio nienda nyumba kwa nyumba nikahubiria yule nyanya na bwana yake, walikuwa wazee sana. Nikawahubiria wakaokoka, wakaja kanisani. Akaja na mfuko mkubwa wa vitu vya ushirikina na tukavichoma. Usiku huo nyanya alituambia kwamba kuna watu waliingia na maguo meusi, akasema sio ndoto, aliona watu mbele yake wameingia kwa nyumba yake, ni wabodora yenu. Lakini alituacha miaka kadhaa imeisha, amekufa. Alituambia kanisani, mliponiombea hapa nikaacha hiyo mambo mkachoma. Usiku huyo kuna watu waliingia watatu kwa nyumba yangu, sijui waliingia wapi, lakini aliwaona watu wameingia kwa nyumba yake, na wakamwambia ile jambo umefanya kuacha hiyo, na ulipewa mkoba uendeleze kazi hiyo. Wakamwambia tutakuua leo, tutakumaliza leo. Mmoja akamshika shingo, alituambia kanisani, akaanza kumnyonga, akaanza kumaliza. Akasema kabla hajakata roho, aliniona mimi, naamini ni malaika wangu, aliniona nimeingia kwa dirisha, wale wote wakarukia dirisha, wote wakimbia. Bwana asifiwe sana, maana kuna nguvu ambayo inafuatilizia maisha yako. Ukitaka kuja kanisani wanakuambia usije kanisani. Na nimwambie kitu kimoja leo hadharani mahali hapa, ukitaka kujua mbaya wako, ukitaka kujua yule ambaye anakupeleka mbaya, ukitaka kujua moja wale ambaye anakupatia jama vile watakumaliza. Ukiona kanisa hizi ziko Bodora hapa ambaye naziamini, kanisa ambaye naamini wanaita Jehova, Jehova anashuka anafanya mabadiliko makubwa. Ukiona watu wanakuambia usiende kanisa ya Pastor Noah, usiende kanisa ya Pastor Mbugua, yule ana mashetani, yule ana madimoni. Ukisikia mtu anakuambia usiende kwa hiyo kanisa, huyo ndiye anataka ukae, maana anajua ukienda kwa hiyo kanisa ukifunguliwa atapoteza. Kuanzia leo ukisikia mtu anakuambia usiende kwa makanisa ambayo watu wanafunguliwa, mwambie wewe waweza kuwa ni mmoja wao, wewe ambaye umenifunga. Bwana asifiwe sana. Mzee mmoja alikuwa akizaa watoto wake, kila akizaa watoto anapanda mti kwa nyumba yake, kwa shamba yake. Akizaa mtoto anapanda mti kwa boma yake. Akazaa watoto wengi, akapanda miti kwa boma yake, na mama hakujua, watu hakujua inamaanisha nini. Mtoto mmoja kwa hiyo mtoto wake msichana akasoma, akafika mbele, akawa daktari, akiandikwa kazi katika hospitali zingine, kazi inaenda vizuri, wateja wanajaa, wagonjwa kwa hospitali zote ambaye ameandikwa, maana anajua kazi. Kila mahali anaandikwa watu wanajaa, maana anajua kazi. Akienda kwao nyumbani ajenge, akajenga hospitali kwao nyumbani, akajenga vizuri, akasema hawa watu wanifuata huko na huko, naamini nyumbani watakuja. Alipofungua nyumbani kwao, hakuna hata mtu alikuwa anaingia kwa hiyo, hakuna hata mgonjwa mmoja alikuwa anakuja. Akiona imezidikana, anaenda jirani, anakuwa watu wanajaa kwa sababu ya huyu mama. Akienda nyumbani hakuna hata mtu anakuja. Alipoenda kanisani mahali fulani, mahali Roho wa Mungu anaongea, akaambia babu ya baba yenu
Fuga nyote na akaweka miti kwa shamba, na kila mti unawakilisha kila mtoto, na hapo ndio amefugia watoto wake. Mama akafanya busara, akatafuta mtu mmoja, akatafuta mtu, akaenda usiku, akajua mti wake ni upi ambaye amefuganishwa naye, akaambia yule jamaa, huu mti usiku wa manane leo tunaweka chini. Wakata ile mti, kabla mtu hajamalizika, mzee akasikia kuna mti unakatwa. Mzee akaja mbio akasema, wewe nani? Wacha, wacha, wacha. Bahati mbaya ile mtu kaanguka. Mzee akapiga dua akasema, nimepoteza moja wa ndege zangu, moja wa ndege zangu nimepoteza. Ni nani aliyekuwa anafuga yule mama? Ni baba yake mwenyewe aliyemzaa. Akaenda akafungua tena hiyo hospitalini, watu wakajaa wateja kwa hiyo hospitalini, kwa sababu nguvu za ushirikina zilishindwa na Yesu. Sema amina. Sema amen. Na leo nimekuja kumtangazia, sijakuja kuongea mambo ya uchawi na uganga. Nimekuja kuambia kwamba hata kama kuna uchawi na uganga kwa boma yenu, kuna mahali kuna kukimbilia, kuna mahali watu wa Mungu wanakimbilia, wanapata usalama. Kuna mahali wamama wanakimbilia, wanajificha, wanapata usalama. Kuna mahali vijana wanakimbilia, wanapata usalama. Piga piga mwenzako mwambie tukimbie mahali kuna usalama. Piga piga mwenzako mwambie tukimbie mahali kuna usalama. Sema amen.
Wacha kusema unaangamia. Nimekuja kwa gari leo, nikija hapa, mama moja akawa mbele yangu anaongea. Huwa nasikia kidogo hii kikambe kambe nasikia. Mama akaongea akasema vile watu wanamalizwa na kansa katika hii maeneo, sijui ni pande gani, alienda huko na gari ya Karolini huko. Anasema vile watu wanamalizwa na kansa. Anasema wamama wanamalizwa na kansa za uzazi, za matiti, wazee wanamalizwa na kansa. Alikuwa anasema sijui tufanye nini na hii kansa inamaliza watu. Ambia mwenzako kuna suluhisho, mwambie kuna suluhisho. Mwambie kuna suluhisho. Sema amen. Nyingi ya hizi kansa nimwambie. Nyingi za hii kansa. Nimekuja kufariji lakini ngojeni tu nimfundishe kitu. Maana hamuji kanisani. Nimfundishe kitu nimalize.
Kulingana vile nimeona pale kanisani, unakuta mtu anasema niliota ndoto peke yake. Ndoto peke yake. Nikaota kwa sherehe, nikipewa sahani ya chakula, nikakula pilau na nyama.
Mwingine anakuambia nilipokuwa nakula nyama moja ikasakama kwa haiko. Asubuhi akiamuka ilikuwa ndoto. Asubuhi akiamuka anasema koo yangu inauma kidogo. Anakimbia anunua Piriton mpana ndo ama painkiller anakunywa. Koo haiachi. Mwingine anakuambia nilikula, nimeamka asubuhi tumbo iko na shida. Imeanza tu kwa ndoto, jambo dogo tu kwa ndoto. Anakunywa madawa ya painkiller inazidikana. Mama ama mwanamume anaenda hospitalini, anaangaliwa hakuna ugonjwa, anapigwa picha hakuna ugonjwa, anarudi nyumbani. Anakaa anazidiwa. Sasa chakula kwenda kwa koo haingii. Anarudi tena pale, anapima ugonjwa onekani. Mwishowe wanatoa nyama kwa tumbo ama kwa koo, wanapeleka si wapi wapi angaliwe. Wanakuja majibu, wanasema poleni, huyu mama ako na kansa. Na hivyo ndivyo wanakufa. Na hivyo ndivyo wanakufa.
Nimesikia kwa masikio yangu mara 10 mara 20 pale kanisani kesi kama hizo, wakisema kwamba mama yake huyu tulimpatia chakula usiku akaamuka na kansa, akashikwa na kansa. Sasa wanasema pia huyu usiku ameota hivyo na tutamaliza pia na kansa. Magonjwa ya mapepo, magonjwa ya kusukumiwa haisikiagi dawa. Ukinywa dawa, dawa inakuharibu. Magonjwa ya kusukumiwa ya mapepo ni mtu mmoja tu anayeweza, na jina lake ni Yesu. Sema amina, sema amen. Yesu ndiye anamaliza hii. Utaenda hospitalini, wengine wanasema wamelala usiku, wameona mtu analala mama. Kuanzia hapo chini ya kitovu tumbo inaanza kuuma, chini ya kitovu tumbo inaanza kuuma. Miaka moja mbili tatu baadaye ako na kansa ya kizazi. Ilianza kwa ndoto, mtu amelala na yeye. Nimekuja tu kumsaidia, maana jua mmekataa Yesu. Nimwambie kabla hujauisha, njoo kanisani, makanisa yamejaa. Yesu amufungue. Sema amina. Sema amina. Wazee vile vile, wazee wanaota na wanawake na wasichana kwa ndoto, na mzee kutoka siku hiyo anakuwa hana haja na mke wake.
Zimeisha zote. Mama anafikiri mzee ana mpango wa kando, kumbe kuna mwanamke wa kiroho ana naye, na huyu hawezi ruhusu huyu mama, huyu mzee apate nguvu za kiume. Mzee anaenda kila mahali, na shida ya wamama hapa na shida ya wazee hapa, wakipata shida kama hizo wanakimbia kwa waganga, wanakimbia kwa mganga. Sina nguvu za kiume, sijui nimeota ikaisha, si mimi niko na shida ya tumbo, nataka unigange. Nataka nimwambie kwamba yule ambaye amekuletea hizo ndoto za kansa, yule ambaye amekuletea hiyo magonjwa ukiwa umelala usiku, huyo ametoka katika kuzimu, ametumwa kutoka kuzimu. Na wakati unaenda kwa wachawi na waganga, wao nao nimekuja kumtangazia mjue kweli, hao nao wako katika ufalme moja, waliyekuwekea ugonjwa na yule ambaye anakimbia kwa mganga wako katika mahali pamoja, ufalme wao ni moja. Hivyo mganga anafanya mambo yake, anafanya mambo yake ya kutibu, anaambiwa kwa ramli, anaambiwa wachana huyu, hii ni kifaranga chetu, tumekipatia mahindi kile, wachana yeye. Unapeana 10,000 na wakutibu, maana umeenda kwa wale wale, umeenda kwa wale wale wakijifanya ni waganga, na wale wanakuulizia ni kwa wale ambaye walikufunga. Leo nimekuja na habari njema. Leo njooni kanisani, njooni kwa Yesu. Nimeona akifungua, nimeona watu ambaye wako na shida za koo zikiisha, nimeona watu wana shida za tumbo zikimalizika, nimeona mapepo ikilia ikisema tunaacha hii familia. Leo muje kwa Yesu. Waoga wote sehemu yao ni motoni. Mama, usiogope hawa wanakuambia usije kanisani, wachana nao. Unaumia peke yako, wachana nao. Njoo katika nyumba ya Bwana, kimbilia kwa Yesu, pata usalama. Kimbilia kwa Yesu uokoe jamii yako. Sema amina, sema amina. Kimbia uokoe jamii yako. Vijana wanaisha mkiona, vijana wanakuwa bure mkiona, mnasema ni madawa ya kulevya, mnasema ni bangi, na hujui kwamba mikataba ambayo iliwekwa na wazazi wao mbeleni, mikataba ambayo iliwekwa na mababu zao kule miaka ya nyuma. Kuna mikataba walifanya, wakachinja mbuzi, wakafanya maagano, wakaongea maneno, na wale wazee walikufa. Na wakati wale wazee walikufa miaka mingi, hawakuambia hawa watoto wanazaliwa kwamba kuna mikataba, kwamba kuna maagano. Watoto wanazaliwa kwa hiyo familia, hawaendelei na ile maagano, maana hawajui maagano hiyo, maana hawakuzaliwa wakati wa hiyo maagano. Wamezaliwa na wana habari. Waliyefanya maagano walikufa, na walifanya maagano ya jamii nzima, na walikufa pia kuambia hao ambao wamezaliwa. Sasa kile kinaendelea, vijana wanazaliwa kwa hiyo boma, kwa sababu maagano ambayo iko pale, hawa vijana wafuatilizii, wanaanza kuwa bure, wanaanza kuwa hawana maana. Wasichana wanaolewa, wanarudi kwa boma, mwingine anaolewa, anarudi kwa boma, kwa sababu kuna maagano ambayo hajui vile inaendelea. Ikizidi sana, baada ya miaka 3, baada ya miaka 5, kila miaka watu wanazika kwa familia, maana maagano, madhabahu yale ya damu iliyomwagwa, damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya mtu, hiyo madhabahu inadai, na kwa vile hakuna mtu akufuatizia madhabahu hiyo aweke damu ya mbuzi ama kuku, wanachukua mtu kwa boma, mnaendelea kuzika, mnaendelea kulia, na hamjui kwamba maagano ya zamani miaka 100, maagano ya miaka 50 ndio inakuwa watoto wenyu. Njoo kwa Yesu tuvunje hiyo maagano, jamii yako itakasike, isiwe chini ya laana. Mtu aseme amina, mtu aseme amen.
Na wanaijua hiyo siri, ikutanaye barabarani ya kanisa ya Pastor Mbugua ni ya mashetani, usiende, maana ukienda atajua, ukienda utaponyoka mitego yao. Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo, mwambie kuanzia leo,
Wachana mimi, mwambie wachana mimi, mwambie wachana mimi. Maandiko nikimaliza nasema, na waoga wote na waizi na wazinifu na wale ambao wanafanya mambo kama hayo, wao sehemu yao ni motoni nayo waka moto. Lakini ukiendelea mbele inasema kuna mji ambayo umetayarishwa na Baba, mji ambaye ni mtakatifu, umetayarishiwa watu wake. Mungu wa mbinguni hakutengeneza mbinguni kule tutakaa miaka yote, hakutengeneza kwa wachawi na washirikina, yama kwa mashetani. Wewe ndio umetengenezewa hiyo mji. Lakini sikia nikwambie, ukikataa huyu Yesu, wachawi wakiitwa waingie motoni, na wewe muoga, na wewe muogo, na wewe.
Mzinifu, nyote mtafuata hawa wachawi, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ukisikia muuaji ameua watu 100 na wewe haujaua kitu chochote, lakini unaambia kwamba wewe ulikataa kuamini Yesu, unaambia fuata yule mchawi muingie jikoni, utakuwa unalia na kusaga meno. Ukifuata mshirikina ambaye alifanya mabaya na wewe haukufanya mabaya, na Biblia inasema wachawi, wazinifu, wauaji, watu ambao wanafanya mabaya wote sehemu yao ni motoni. Yako ni uongo peke yake, yako ni uongo peke yake, yako ni kukataa Yesu, yako ni kukataa kuamini, na ufuate mchawi, na ufuate mtu ambaye ameua watu kambi nzima, ufuate huyo ingie jikoni, kwa sababu wewe si muamini. Angalia mwenzako muamini, angalia mwenzako muamini, kwa mwambie kuanzia leo na muamini Yesu. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo na muamini Yesu. Wakati mwanadamu ako duniani, mwanadamu ana kiburi chake, maana haoni mbele ya hapa, haoni mbele ya hapa ambaye anaona. Lakini wakati mtu anafuga macho hii, akienda kule anaenda macho ya ndani, wakati hii macho ya nje, wakati macho ya nje yanafungwa, unapopumua yako ya mwisho, macho hii huwa inakosa nguvu, na macho ya mtu wa ndani ambaye ni roho, ambaye maana mwanadamu ni roho, macho ya ndani wakati inafunguka ielekee mahali unaenda, hapo ndio mwanadamu anajua kumbe hii mambo iko ya ukweli. Maana kuna watu wanakuja kuchukua wewe, kama ulikuwa umeokoka, malaika wanakuja wanakuchukua, wanakupeleka direct kwa Baba. Kama ulikuwa mshirikina, kama ulikuwa hujui Mungu, malaika wa Satani wanakuja wanakupeleka kuzimu, wanakupeleka kuzimu. Hapo ndio unajua kwamba hii injili haikuwa ya uongo, hii injili ilikuwa ni ya kweli. Hapo ndio unasema kama ningejua. Hapo ndio unasema na eti Pastor Mbugua angetokea aniokelee mikono siku ya mwisho, lakini utakuwa umechelewa. Leo nimekuja kuambia kwamba haujachelewa, maana uko hapa, wasikia sauti yangu. Wachana walevi wenzako, piga hatua moja, sema heri Yesu kuliko walevi watakayenipeleka jehanamu. Chukua hatua moja mama, sema bana, sitafuata wamama washirikina, nitafuata wamama wa kanisani, na hakuna haja nifuate wamama ambaye hawajui Yesu na mimi mwenyewe niingie motoni. Angalia mwenzako, mwambie fanya uamuzi ambao uko bora leo, mwambie fanya uamuzi ulio bora leo, na siku ya leo hautajuta, siku ya leo hautajuta. Wamama na wazee wako hapa, nyinyi wazazi, nitarudia vile namwambianga, fundisheni hawa watoto njia ya Mungu, fundisheni hawa watoto njia ya Mungu. Maana mimi nikiwa standard 3, nikiwa standard 3, baba yangu ndiye aliokoka, na yeye akatulazimisha tuingie mambo ya wokovu kilazima, tupende tusipende, tunaenda kanisani. Akifuga siku 3 bila kula, tunafuga siku 3 bila kula. Tulilazimishwa kwa kiboko tuingie katika wokovu. Leo alituacha, miaka mingi alienda, lakini mbegu aliyepanda kwa familia yake hata leo bado inang'ara. Hata leo ile miti alipanda ya wokovu bado leo iko hai. Sema amina, sema amen. Na wewe mama, tengeneza msingi wa watoto wako mama. Wamama wengi Jumapili wameketi chini wanatengeneza nywele. Wamama wengi Jumapili wako pale wanaongea story na wale wengine kwa hiyo sehemu, hawana shughuli na Mungu. Watoto nao hawaendi kanisani, maana baba ako chini ya mnazi, maana baba ako chini ya mwembe. Na wazee wawili watatu Jumapili wanakunywa, inaitwa boko, inaitwa nini? Wanakunywa ile sijui boko sijui nini, wanakunywa mnazi pole pole, na wanaambia kijana wake, enda niongezee kidogo, enda niletee chupa. Vijana wakubwa hautawabadilisha kwa pombe, hautawabadilisha kwa raha zao, maana hiyo ndio misingi ambayo uliwawekea wewe. Usiulize kwa nini wanapotea. Watoto wetu wanapotea kwa sababu ya wazazi. Kuna wengine wanakuja kanisani, hatimaye nawaambia mbona hamuji kanisani? Wanasema babu yetu alituambia, nyanya yetu alituambia, mama yetu alituambia tusiwe tukija kwa kanisa tena. Angalia mahali mnapeleka watoto wenu. Leo nimekuja kutangaza, hata kama wewe ni mlevi mzee, hata kama upendi Yesu, shika mama mkono, shika watoto wako mikono, walete kwa nyumba ya Bwana. Hata kama hutaki kuokoka, walete katika nyumba ya Bwana. Wewe mwenyewe utajibu na Mungu wako. Lakini Umeokoa jamii yako ya baadaye. Mtu aseme amina, mtu aseme amina. Tufundishe watoto njia ya Mungu, na wakiwa wakubwa hawataacha njia ya Mungu. Mtu aseme amina.
Hivyo kanisani waweza kuja hata kama hujaokoka. Sema amen. Hata kama hujaokoka, njoo kanisani tu. Njoo tu mwambie Baba, ni asante kwa uzima, ni asante kwa uhai.
Hiyo njia unafundisha watakaa naye maisha yote. Leo ninamaliza na kusema kuna mahali watu wanakufa na wanaenda. Kuna mahali wapendwa, watu wanakufa na wanaenda. Bwana asifiwe sana. Leo hii ukifunga macho, jiulize hii swali mara ya mwisho, nikienda kama huyu mama nitaenda wapi? Maana chaguo ni leo kuna uwezo, chaguo ni leo kuna uwezo. Watoto wenu wanaangamia mkiangalia kwa macho. Unasema wa kwanza amesoma mpaka primary secondary, ndiye huyo barabarani anavuta bangi. Wa pili ndiye huyo, na kuna suluhisho mzee. Hata kama basi hutaki kuja kanisani, wewe mzee, wasukume waje kwa nyumba ya Bwana. Weka tu, hata kama hutaki mzee, sukuma mama, sukuma watoto waingie kwa nyumba ya Bwana. Na sikwambii ulete kwangu.
Usilete kwangu. Si lazima ulete kwangu. Sikwambii ulete kwangu. Sitakuja kupigia debe kanisa yangu. Hapana. Hata kila Jumapili watamwambia washirika wangu hapa, nawaambia kama utosheki na hapa, tafuta kanisa ingine mahali utabarikiwa. Huwa nawaambia sijashika mtu mimi kwamba lazima kae kanisa kwetu. Hata wale wako ndani nawaambia usibarikiwa, tafuta kanisa ingine. Sema amen.
Mbingu ni moja, Mungu ni moja. Tunahubiri Mungu moja na Roho ni moja. Toka hapa kwenda pale, enda ubarikiwe uende mbinguni. Sema amen. Sema amen. Hivyo leo nimekuja kuandikisha wamama, nimekuja kuandikisha vijana. Saa hii kuna uandikishaji wa kura. Saa hii kuna watu wanatoka maeneo hii maeneo wakiandikisha mambo ya kura. Leo nimekuja kuwakilisha Yesu katika nyumba hii, katika boma hii. Nimekuja kuwakilisha wazee. Nimekuja kuandikisha wazee kwa kitabu cha uzima wa milele. Kitabu cha kanisa unaweza kuandikwa na baadaye ukaenda motoni kama hujaokoka. Kitabu cha chama cha wamama unaweza kuandikwa na ukafutwa. Kitabu cha kuwa MCA waweza kuandikwa na hatimaye upoteze jina lako. Lakini ukiandikwa kitabu cha uzima wa milele, una uhakika kwamba ukifa leo kuna mahali utaishi milele. Angalia mwenzako, mwambie leo tunaandikisha majina ya wale ambao wataandikwa kitabu cha uzima wa milele. Yohana akasema wale ambao walikosekana kwa kitabu cha uzima wa milele, sehemu yao ilikuwa jehanamu, mahali inawaka moto wa milele na milele. Inua mikono yako mahali uko, nyamaza mbele za Bwana. Nataka tuombe. Hii ombi tunaomba wazee, tunaomba wamama, tunaomba vijana, tunaomba wasichana, tunaomba watoto wadogo. Hii ombi ni ya kila mtu.
Siku moja hata mimi baba yangu alipookoka, walipotuambia nitaokoka pia nikaenda pale nikakubali kuokoka, maana baba alituambia tuokoke, nikakubali. Hivyo hivyo nilikuwa mtoto mdogo, na leo bado nahubiri Yesu. Nataka leo niombe na watu hapa.
Ukiwa umeinamisha kichwa chini na mikono wako, mikono yenu ikiwa yote iko chini bado, mikono yenu yote bado ikiwa chini. Kuna mtu ambaye anasema, mtu wa Mungu, nimeangalia mahesabu ya maisha yangu, nikajua leo nikienda, nikikufa leo, uhai wangu na uzima wangu napotea.